Kwa kweli akina baba, sisi akina mama tunateseka sana kuchota maji. Kutoka hapa tulipo kwenda mtoni ni kilomita 9. Na ukishafika hapo umebeba ndoo kichwani, mtoto mgongoni, umefika hapa ni hoi na unahitajika kupika. Kwa kweli mheshimiwa, uendelee kufanya kazi, sisi tunakushukuru sana.
Hatukutegemea kama Matemela au kata ya Ipwani na kata ya Mawindi kupata huu mradi. Kwa hiyo ni shukurani kwetu, tunasema kwa mama asante. Miradi yetu iendelee, hata sisi huko ambao tulisahaulika tuseme kweli tunakumbukwa, tunasema asante.
Leo hii tena maji. Tunakushukuru Bwana Dasi kwa kutuelezea. Tunaelezwaga lakini leo tunaamini umetuletea na mkandarasi. Tulikuwa naambia mwezi wa 5, mwezi wa 4, lakini leo tunakuamini bwana. Kwa hapo umetuletea na kitendea kazi. Tunajua tunalala nacho hapa. Hata sisi wa baba pia umetuletea ajira. Hata kama ni wamama watapata ajira, lakini sisi ajira itakuwa kubwa zaidi. Labda wamama kwa mama ntilie, si ndio? Jamani, mimi nisiwe na mambo mengi.
Tuna miaka mingi tulikuwa tunalia na maji, lakini leo hii kwenye kilio hiki Mungu ametusikiliza, na kwa sababu Mungu kuna viongozi wake nao watumilia, na ndio maana ameweza kufika kwenye kata hii na kwenye kijiji hiki cha Matemela.
Kata ya Mawindi pamoja na Ipwani zilikuwa na changamoto kubwa ya maji na mpaka sasa hivi ipo, na ndio maana serikali ikaona kuna haja ya kuleta huu mradi ambao ilibuni mradi huu ulianza kutekelezwa tangu 2015, na lengo la mradi huu ni kuhudumia vijiji 6 ambavyo ni kuanzia Kangaga kule mpaka Ipwani na Matemela ikiwemo. Na mpaka sasa hivi mradi huu ulishaanza kutekelezwa kwa awamu ya kwanza ambayo imefika kijiji cha Kangaga na maji pale yanatoka. Na wananchi wanaokadiriwa kuwa kwenye kata hizi mbili ni 18,000. Na mpaka sasa hivi kuna shilingi bilioni 5 zimeshatumika kwenye mradi huu. Na utakapokamilika kwa 100% zitatumika shilingi bilioni 10 milioni 800 ndio zinakadiriwa zitatumika kwenye mradi huu. Utekelezaji wa awamu ya pili ambayo ni ya mwisho ambayo imetuleta hapa sasa. Katika utekelezaji wa awamu ya hii mradi huu kuna mkandarasi ameshapatikana, ametafutwa ili aweze kutekeleza awamu hii ambayo itajumuisha vijiji 5 ambao kitakuwa ni Mkandami, Matemela, Ipwani, Manienga na Itipingi.
Wakina mama, siku hizi tunasema hatuchagui kazi. Kwa hiyo hii fursa, kama mama, nitahakikisha mkandarasi anafanya kazi yake vizuri, na nitahakikisha pia anamaliza kazi yake kwa wakati. Lakini kwenye zile ajira, basi wakina mama wapate nafasi 50 kwa 50.
Huyu ndo anatekeleza mradi wetu, si mmemwona jamani? Anatakiwa awe site. Sasa asipoonekana site mtujulishe, maanake atakuwa anatukwamisha. Na jambo hili tumeambiwa itekelezwa ndani ya miezi 6, si ndio? Tunaomba mradi huu ukamilike kwa wakati. Tunataka maji bombani, sio mambo ya kwenda kukinga maji kilomita 1. Maji bombani. Mama akiamka asubuhi anafungua.
Taliomba kutoka kwenu wananchi ni ulinzi wa mali au vifaa vya ujenzi vitakapokuwepo site. Sehemu zingine unakuta wananchi wao wanakuwa chanzo, wanakuwa na tamaa ndogo ndogo, mheshimiwa na uongozi benchi kuu, wanadokoa dokoa au wanaiba vile vifaa. Sasa vinapelekea kukwamisha kasi na utendaji mzuri wa kazi. Kwa hiyo nitachoomba ni ushirikiano pamoja na ulinzi.